Karibuni tena katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo ni swali linalouliza: Je, Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka ya kusamehe dhambi au kumnyima mtu msamaha wa dhambi? Je, Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka ya kusamehe dhambi au kumnyima mtu msamaha wa dhambi? Tafakuri yetu ya leo inajibu swali tuliloulizwa mara kadhaa kuhusiana na Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 22 mpaka ule wa 23 inayosema, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Sasa utaona hapa neno halisemi wowote mtakaowaondolea dhambi wataondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi watafungiwa, ila linasema wameondolewa au wamefungiwa. Lakini basi tuanze na swali. Je, Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka ya kusamehe au kufungia mtu dhambi? Tunaposoma kifungu hiki cha Yohana sura ya 20 mstari wa 22 mpaka ule wa 23. Sasa je, Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka ya kusamehe au kumfungia mtu dhambi? Labda tukuulize wewe kwanza. Je, unakielewaje kifungu hiki? Hakika hiki ni mojawapo ya vifungu vinavyoweza kuonekana vya kutatanisha, kwa sababu inaonekana kana kwamba Yesu anawapa wanadamu mamlaka ya kusamehe dhambi au kumfungia mtu dhambi pale anaposema wowote mtakaowasamehe wamesamehewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Sasa je, Yesu aligawa mamlaka ya kusamehe dhambi? Tunajua mwenye uwezo wa kuhukumu na kusamehe dhambi ni mmoja tu, yaani ni Mungu peke yake. Mwenye uwezo wa kuhukumu na kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Na hilo tunaliona katika Marko sura ya 2 mstari ule wa 7 na vile vile katika Luka sura ya 5 mstari wa 21. Tunaliona jambo hilo pia katika Isaya sura ya 43 mstari wa 25 anaposema hivi: Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Isaya sura 43 mstari wa 25. Tunaposoma Marko sura ya 2 mstari wa 7 au Luka sura ya 5 mstari wa 21, tunaona waandishi wakihoji uwezo wa Yesu wa kusamehe dhambi. Hapa hatumaanishi waandishi Marko na Luka, ila kikundi cha waandishi. Tunajua kwamba zamani kulikuwa na Mafarisayo, waandishi na wanasheria. Basi Biblia inasema kwamba baadhi ya waandishi walihoji uwezo wa Yesu wa kusamehe dhambi. Kwa mfano, tukisoma Marko sura ya 2 mstari wa 7, pengine uanze na mstari ule wa 5 kwanza. Tutasoma hivi: Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Yesu alimwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Biblia inasema kwamba na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao. Baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasamehe dhambi? Au mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Hapa tunamwona Yesu akisamehe dhambi. Sasa ukisoma pia katika Yohana sura ya 14 mstari wa 12, tunamwona Yesu akiwaambia wafuasi wake, amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya. Kwa sababu gani? Kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Sasa je, inamaanisha Yesu aligawa pia mamlaka ya kusamehe dhambi? Au je, kusamehe dhambi ni mojawapo ya kazi anazoweza kuzifanya yule anayeamini, tena zaidi ya alivyofanya Yesu? Ili kuelewa alichomaanisha Yesu, ni muhimu kutafakari kwa undani juu ya maneno haya. Kwanza tuangalie Yesu alimaanisha nini aliposema wale watakaomwamini watafanya kama alivyofanya hata zaidi. Hapa tunaona kwamba Yesu alimaanisha waamini wakisaidiwa na Roho Mtakatifu baada ya kupaa kwake wataendeleza jukumu la kuipanua huduma ya Yesu hata nje ya Galilaya, maeneo alikofanyia huduma yake. Ndiyo maana Yesu alisema, enendeni duniani kote. Maana yake ni kutoka nje ya Galilaya. Anaendelea kusema, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Na hiyo tunaisoma katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Kwa hiyo waamini wakisaidiwa na Roho Mtakatifu wataieneza huduma ya Yesu duniani kote. Ndiyo maana ya Yesu kusema kwamba wale watakaomwamini watafanya mambo kama Yesu alivyofanya na hata zaidi. Maana yake ni kwamba wakisaidiwa na Roho Mtakatifu wataieneza huduma ya Yesu duniani kote. Tukirudi kwenye swala la msamaha wa dhambi au kufungia mtu dhambi, ni muhimu kuangalia muktadha mzima na jinsi ilivyoelezewa. Kwanza, neno linasema akawapulizia akisema, pokeeni Roho Mtakatifu. Akawapulizia, alafu akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Tunaona tukio hili linatokea mara tu baada ya ufufuko. Kitendo cha kupuliziwa au kwa maana nyingine kinaitwa kuvuvia, kina maana ya ishara na kilifanywa kwa kusudi. Kinafanana na kitendo kile ambacho Mungu alikitenda katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, ambapo anampulizia Adam Pumzi ya uhai. Sasa basi, Yesu alikuwa anafanya yafuatayo. Kwanza, kuwapa uzima mpya wa kiroho. Ndio maana aliwapulizia, alafu akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Na mbili, kuwatuma kwa ajili ya utume. Na tatu, kuwaandaa kuendeleza kazi yake. Sasa alichokifanya Yesu ni kama utangulizi wa Pentekoste, ambapo tunaiona katika Matendo sura ya 2, ambapo Roho Mtakatifu alikuja kwa ukamilifu zaidi. Yesu anasema wowote, yani mkizisamehe dhambi za mtu yeyote. Wowote manake mtu yeyote. Sasa basi, hapa ndipo sehemu inayozua maswali. Lakini Yesu hasemi kwamba wanafunzi wana mamlaka ya kujitegemea kuamua ni nani atasamehewa na ni nani atafungiwa kwa namna ya kibinafsi au kiholela. Haya sio marupurupu ya nafasi yao. Badala yake, Yesu anawapa mamlaka ya kutangaza na kutekeleza msamaha wa Mungu. Alichomaanisha Yesu ni kwamba anawapa wanafunzi wake mamlaka ya kutangaza msamaha wa Mungu. Njia rahisi ya kuelewa ni hii: kuwajulisha watu kuhusiana na msamaha wa dhambi wanapotangaza Injili. Ndicho Yesu alimaanisha, kuwajulisha watu kuhusiana na msamaha wa dhambi wanapotangaza Injili. Na Injili ya Yesu ni ipi? Tubuni na kuiamini Injili, kama tunavyoweza kusoma katika Marko ambapo anasema hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini habari njema, au tubuni na kuiamini Injili. Hilo tunalipata katika Marko sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka ule wa 15. Sasa basi, wale watakaoitikia neno lao wamesamehewa na Mungu. Wafuasi wa Yesu watakapotangaza msamaha wa Mungu wanapohubiri, wale watakaoitikia neno lao wamesamehewa na Mungu. Wamesamehewa linamaanisha kwamba msamaha upo tayari na unaendelezwa. Msamaha upo tayari na unaendelezwa. Wale watakaolisikia neno lao, yani wale watakaosikia habari njema na kukataa ujumbe wa habari njema itakayotangazwa na wafuasi wa Yesu, basi hao wamefungiwa dhambi. Inamaanisha kwamba wanaendelea kubaki katika hali yao ya dhambi. Wanabaki katika vifungo vya dhambi walimokuwamo. Kimsingi, watu hao wanabaki katika dhambi zao. Ndio maana ya kwamba wamefungiwa. Ndio maana Yesu alisema, Katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 4, na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Maana yake ni kwamba kama watu hawatasikiliza, basi kung'uteni mavumbi ya miguu yenu, yaani nyie nendeni zenu. Maana yake ni nini? Basi yule ambaye atasikiliza neno na hatapenda kulifuata, maana yake ni kwamba huyo atabaki katika hali yake, ni kwamba atabaki katika hali yake ya dhambi au hali yake ya zamani. Lakini wale watakaolipokea neno ambalo litahubiriwa na wafuasi wa Yesu, basi watatambua maana kamili ya Injili na hivyo watatubu na kuiamini Injili na wanaufaidi msamaha wa Mungu ambao tayari ulikwisha kutolewa na unaendelezwa. Hivyo basi, wanafunzi wanafanya kazi kama wawakilishi na si mbadala wa Mungu. Nirudie tena, wanafunzi wa Yesu wanafanya kazi kama wawakilishi na sio mbadala wa Mungu. Hii inahusu kuhubiri Injili. Msamaha unatoka kwa Mungu pekee. Wanafunzi na baadaye tuseme kanisa, yaani leo hii jumuiya ya Kikristo au kanisa, hutangaza msamaha kwa msingi wa imani katika Kristo. Mungu bado ndiye anayesamehe, lakini anafanya kazi kupitia wale walioamini. Hawa wanatangaza huruma ya Mungu na msamaha wa Mungu kwa yule anayejiweka tayari kuutafuta. Yesu anawatuma wafuasi wake kuendeleza kazi yake, wakiwa wamewezeshwa na Roho Mtakatifu, wakihubiri msamaha kupitia yeye, wakisaidiana watu, wakiwasaidia watu kuelewa hali yao mbele za Mungu. Labda kwa maneno rahisi tunaweza kusema hawatengenezi msamaha. Wanafunzi wa Yesu hawatengenezi msamaha, au niseme wafuasi wa Yesu hawatengenezi msamaha, bali wanatangaza na kutekeleza kile ambacho Mungu tayari amekwisha kukifanya kiwezekane kupitia Yesu. Hiyo ndiyo kazi ya mjumbe wa habari njema. Unapotangaza injili ya msamaha wa Mungu, kwamba Mungu anasamehe na kusahau, na mtu akisikia na kukubali msamaha wa dhambi au akakubali msamaha kutoka kwa Mungu, amesamehewa. Nirudie tena, unapotangaza injili ya msamaha wa Mungu kwamba Mungu anasamehe na kusahau, na mtu akisikia na kukubali msamaha wa Mungu, maanake unapokubali msamaha wa Mungu, basi ndipo tunapotubu, basi amesamehewa. Yeyote ambaye atasikia habari njema ya msamaha na akapuuzia maneno hayo, maana yake atakuwa ameukataa msamaha na anafungiwa dhambi yake. Tuelewe, hakuna mahali popote tunaambiwa tumnyime mtu msamaha. Pale tunapokosewa, tunapashwa kusamehe 7 mara 70. Kwa hivyo basi, ni Yesu hakumaanisha kwamba wanafunzi wake wawanyime watu msamaha.
Atakuwa ameenda kinyume na kile alichosema kwamba tunapaswa kusamehe 7 mara 70. Tumsifu Yesu Kristo.